Karibu Hero Success Story, na naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio, yani success coach. Leo tuna swali zuri ambalo tunaenda kuangalia. Leo tunaenda ku categorize watu kulingana na makundi yao kwenye maamuzi ya kiuchumi na kwenye hatua au mbinu za kutafuta na kutengeneza fedha. Watu huwa wanagawanywa kwenye makundi tofauti tofauti. Sasa leo ninataka ujifanyie uchunguzi. Je, wewe upo kwenye kundi gani? Kwa sababu usipojua kundi gani uko, basi itakuwa ni ngumu sana kupiga hatua ya kifedha na kufanikiwa sana na kuwa na fedha nyingi hapa duniani. Sasa tuyaangalie makundi haya matano, ujue features zake, lakini pia ikusaidie wewe mwenyewe kujiandaa kuingia kwenye kundi fulani, au kama ulikuwa kwenye kundi ambalo ni mbaya, basi ugeuke, utafute kundi ambalo litaweza kufanya ufanikiwe na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kundi la kwanza kabisa wanaitwa wawekezaji, au kwa lugha ya kitaalamu tunasema ni investors. Hawa ni aina ya watu wasioogopa hasara. Hawa hufanya biashara kila wakati na wao huwa ni majasiri sana juu ya kutafuta fedha na kutafuta mafanikio. Na watu hawa wanaamini sana katika mafanikio ya kiuchumi na wanajaribu kila mbinu, kila namna, ili mradi tu wapate yale matokeo wanayoyahitaji. Lakini cha kuzingatia ni yafaa kama mwekezaji lazima uwe makini, uchunguze namna ya kufanya mahesabu yako katika kuinvest, kwa sababu kuna wataalamu wengi wamejaribu kuweka wazi namna ya kufanya investment. Mojawapo ni Warren Buffett. Aliwahi kusema hivi kwamba ili uweze kuinvest lazima ujue mazingira gani yanafaa kuwekeza fedha zako ili zisipotee. Kwa hiyo ili uwe mwekezaji ambaye mwenye matokeo makubwa, zingatia haya. Na kama upo kwenye kundi hili, basi wewe utafanikiwa sana, utakuwa mtu mkuu na utakuwa maarufu kwa sababu huogopi hasara, ila unaenda na calculation za kutengeneza faida kubwa ndani ya muda mfupi. Lakini kundi la pili wanaitwa ni watu wenye matumizi makubwa au tunawaita big spenders. Watu hawa wana sifa ya kujionyesha kwenye kutumia pesa, kwamba tumia pesa ikuzoe. Watu hawa ni watu ambao wananunua vitu vya thamani sana ambavyo haviingizi pesa. Let's say gari kali, inawezekana TV kubwa, inawezekana unatengeneza ile mandhari garden kubwa ndani ya nyumba, lakini ile haiingizi fedha. Kwa hiyo ni watu ambao wanategemea sana kutumia fedha, kila fedha inayoingia. Kama ni mfanyakazi, basi unachukua mkopo kwa ajili ya kununua vitu vya ndani, unachukua mkopo kwa ajili ya kununua nguo, unachukua mkopo kwa ajili ya kufanya anasa za hapa duniani. Sasa ukiwa ni mtu wa big spender au mwenye matumizi makubwa, basi sahau kabisa kabisa kufanikiwa kuwa na fedha nyingi na kuwa maarufu hapa duniani. Lakini kundi la tatu ni watu wasiopenda kupangilia uchumi wao au tunawaita ni ostrich people. Watu hawa ni hatari sana. Wao bora wafukie kichwa chini ya udongo kuliko kutumia muda wao kupiga mahesabu kwenye biashara, kupiga mahesabu ya matumizi yao, kupiga mahesabu ya spending yao ya kila siku. Unashangaa ni mtu ambaye hataki kabisa kujua kwamba ametumia shilingi ngapi, amebakiza shilingi ngapi kwenye akaunti na ataitumiaje. Yeye masuala ya budget hayajui, masuala ya kuweka akiba hayajui, masuala yao mahesabu ya kiuchumi na matumizi hajui kabisa. Yeye anachojua kila pesa inayoingia ni kutumia, hajui atumieje, hajui mahesabu yataendaje, hajui atumie shilingi ngapi. At the end of the day anakuja kuambulia kuwa ni mtu duni asiye na mafanikio na maskini wa kutupwa. Lakini kundi la nne ni watu wanaoweka akiba au tunawaita ni savers. Savers ni watu ambao unakuta fedha yao hata wainvest, ila wanaweka akiba. Kila fedha inayoingia basi wanaiweka benki au wanatafuta kibubu, au kama ana mtandao anakuwa anatupia hela, anatupia hela, anatupia hela. Yaani yeye saving inakuwa ni namba moja. Yeye muda mwingine yuko radhi asile, muda mwingine yuko radhi akose mambo ya msingi kwenye maisha, ili mradi fedha yake aiweke kama akiba. Watu hawa asilimia kubwa sana ni watu ambao wanadili sana na kusevu fedha.
Yaani wao hawatumii hela kuinvest, ila wanatumia hela kuisave, kuiweka, kuiweka. Sasa ni ngumu sana kupata matokeo makubwa au kupata mafanikio makubwa kama una save tu au invest. Unajua investment ni kitu ambacho kitatengeneza fedha yako ijizalishe, lakini ukiwa ni saver, ina maana utaweka hela sehemu ambayo muda mwingine haitotengeneza fedha, bali itaiweka hela iwe stagnant. Kumbuka kwenye kanuni ya mafanikio, fedha iliyo sehemu ambayo haijizalishi, ina maana ile inapungua thamani, lakini pesa ambayo ipo kwenye mzunguko na thamani yake inaongezeka. Kwa hiyo kama wewe ni saver, emchunguza usave, lakini jitahidi kutafuta ile beautiful investment ili utengeneze faida zaidi. Lakini kundi la tano ambao ni watu hatari sana hapa duniani, watu wanaopenda madeni au debtors. Kama ni wewe ni miongoni mwa watu wanaopenda kukopa, unashangaa anataka chumvi anakopa, anataka nguo anakopa, anataka gari anakopa. Yaani kama ni mfanyakazi, basi yeye madeni yanamzidi mshahara, wala wote ukiingia ni kulipa madeni. Sasa ukiwa ni mtu ambaye anapenda kukopa kila kitu, ni hatari sana. Ndio maana inashauriwa kwamba kwenye manunuzi yako make sure unanunua vitu keshi ili ikupunguzie ule usumbufu wa kuja kulipa baadaye. Kumbuka kwenye kulipa madeni lazima kuna vitu vinavyoitwa riba. Sasa riba ni sawa hela ile unailipa bila sababu za msingi. Kwa hiyo kama una uwezo wa kulipa kitu kesh au kununua kitu kesh, bora lipa hela yote kuliko kuja kufall kwenye kategori ya kwa watu wanaopenda kukopa sana hapa duniani. Kumbuka maisha ya mafanikio, mgawanyo wa kiuchumi na uwezekano wa wewe kupiga hatua kuwa mtu mkubwa, kufanikiwa na kuwa yule mtu unayemhitaji hapa duniani ni maamuzi yako ya kuchagua kundi bora la thamani ambalo litakufanya upige hatua, sio kurudi chini. Litakufanya utengeneze ujasiri, ya kufanya uwe tayari kutake risk, ili mradi utimize ile ndoto yako. Ndoto yako unayohitaji kutimiza haiwezi ikafanikiwa tu bila kujituma, bila kutake risk, bila kuwa tayari kuumia kwa muda fulani, ili mradi tu uje upate matokeo makubwa. Naamini makundi haya umeyaelewa vizuri, ukiyafanyia kazi, ukayaishi, ukaamua kuwa mtu bora na wa thamani, ninakupa uhakika utafanikiwa sana, utakuwa mtu mkuu na ndoto zako za kuwa bilionea, ndoto zako za kuwa nyota, kuwa maarufu hapa duniani zitatimia. Asante sana kwa kusikiliza Billionaire Success Academy. Yes, heroes. Yes, you can be. Yes, you can. Thank you for watching.